Tumefurahi. Kazi ambayo imetuleta hapa Mwanza tumeikamilisha kwa 100%. Tulihitaji kupata ushindi katika mchezo huu kwa sababu ya kuendelea kukusanya alama katika ligi kuu ya NBC, lakini kama haitoshi kuendelea kujiweka vizuri katika msimamo wa ligi kuu, lakini vile vile kutengeneza morali na confidence kuelekea katika mchezo wetu wa kombe la shirikisho. Nyote mnafahamu ya kwamba siku 5 baada ya hii leo, kwa maana ya tarehe 27, tuna kibarua kigumu kwenye kombe la shirikisho Afrika dhidi ya timu kutoka Angola. Manake ni kwamba ilikuwa ni muhimu kushinda mchezo leo ili kujiwekea mazingira mazuri ya kimorali na kiujasiri kuelekea katika mchezo wetu huo wa kombe la shirikisho. Hatimaye tumepata ushindi, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwapongeza wachezaji wetu. Mchezo haukuwa mwepesi hata kidogo, mazingira yalikuwa magumu kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Nje ya uwanja wenzetu wa Pamba walijaribu kutengeneza mazingira ya hovyo hovyo ambayo haiendani na misingi halisi ya mpira wa miguu, lakini sisi kama Simba Sports Club tukasimama madhubuti na imara kuitetea na kuipigania Simba, na sisi tuliamini ya kwamba tukienda kwenye uwanja wa CCM Kirumba, tukienda kwenye pitch, Pamba hawana uwezo wa kutufunga. Kwa hiyo yote ambayo tulikuwa tukisema ama tukihitaji yafanyike ni kwamba kila kitu kifanyike, twende tukakutane kwenye pitch. Tuliamini na tunafahamu ya kwamba Pamba kwa uwezo wao na ubora wao hawana uwezo wa kutufunga hata iweje. Na ndio maana unaona hata wao waliwekeza nguvu kubwa nje ya uwanja ambao mwisho wa siku haijawasaidia. Simba tumechukua alama 3. Sisi kwetu ni furaha kubwa, tunasonga mbele.